Hello, mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Karibu sana kwenye meza ya mastori ya town. Jina langu naitwa Given Mashishanga. Lakini niwashukuru sana Vodacom ambao wamekuwa pamoja nasi muda wote, wakati wote, mahali popote. Ni Vodacom pekee anakuambia yajayo yanafurahisha. Je, uko tayari? Ukinunua kifurushi chochote kupitia mtandao wa Vodacom kinachoanzia shilingi 1000 utaenjoy Instagram bure kabisa. Moja kwa moja katika stories za town iliyodondoka mezani ni baada ya, kama unakumbuka, siku chache zilizopita kuna baadhi ya wasanii ambao walifungiwa nyimbo zao miezi kadhaa, yani miezi 6, wakafungiwa kutokufanya kazi yoyote ya muziki au sanaa kwa muda wa miezi 6. Roma alikuwa miongoni mwa wasanii waliofungiwa kazi zao, lakini Pretty Kind pia alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao walifungiwa kazi zao. Lakini Roma pamoja na Pretty Kind ni moja ya wasanii ambao walionekana kuguswa sana na issue hii hapa ya kufungiwa kazi zao, na siku zote hawakukaa kimya, waliendelea kuwasumbua Waziri wa Habari, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe pamoja na naibu waziri wake Juliana Shonza kuhusu kufungiwa kazi zao na kuomba kupunguziwa adhabu. Siku hii ya leo Dr. Harrison Mwakyembe pamoja na Juliana Shonza wameweza kukutana na waandishi wa habari na kuanza kujadili kuhusiana na ishu hii hapa, yani kuwaweka mezani wasanii ambao wameonekana kuguswa kuhusiana na kufungiwa kazi zao. Roma alikuwepo pale kati pamoja na Pretty Kind, lakini wote walikuja pale kwa sababu kazi zao yani wamefunguliwa, yani wameachiwa huru baada ya ile miezi yao 6 kukanseliwa kwamba wataendelea na kazi kama kawaida. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Lakini katika kikao hichi hapo, Dr. Harrison Mwakyembe alikazia sana kuhusu wasanii ambao na watu wengine ambao wanachukulia adhabu zinazochukuliwa kwa wasanii hawa kama adhabu, yani kama vile manyanyaso na vitu vingine. Amesema kwamba hakuna nchi isiyokuwa na utamaduni au nchi isiyokuwa na utaratibu. Kila nchi ina taratibu zake. Hata Tanzania pia ina taratibu zake. Na unapochukua sheria kama hizi hapo, sio kwamba msanii ananyimwa haki zake za msingi, isipokuwa anaelekezwa ni kwa namna gani anatakiwa afanye. Roma pia alipopewa nafasi kuongea kuhusiana na issue hii hapa kufunguliwa kazi zake, Roma alisema kwamba ni kweli anakili kwa kilichokuwa kimetokea. Wimbo ambao ulikuwa umefungiwa ni ya Kibamia. Ameomba kabisa Roma yeye mwenyewe kupitia siku hii ya leo alipokuwa akiongea na waandishi wa habari, Roma aliweza kusema kwamba anaomba wimbo wake wa Kibamia aliotoa usipigwe kwenye media yoyote ile, iwe video au audio. Yani yeye hapo amesha cancel, hataki wimbo wake upigwe mahali popote. Na kwa sababu ameamua kuanza upya na staili yake nyingine mpya ya uimbaji ambayo itakuwa sambamba na sheria za BASATA, basi ameomba Kibamia isitishwe kupigwa katika media yoyote ile. Pretty Kind pia ameweza kuongea mambo mengi sana kuhusiana na wasanii wengine na wadada ambao ni mavideo queen au wanaoonekana katika video tofauti tofauti, kuwaomba kwamba wao ni Watanzania wasisahau asili yao na kujiachia au kupiga picha ambazo zinakuwa zinawaacha wako wazi au nusu tupu. Kwa hiyo wanatakiwa kufuata maadili ya Kitanzania kwa sababu wanaitangaza na kuiwakilisha Tanzania sehemu mbalimbali. All in all, sina la ziada. Ukitaka kuenjoy vipindi kama hivi, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ni Global TV Online. Pia unaweza kutufollow kupitia Instagram na Facebook, tunatumia Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari. Vile vile unaweza kudownload application yetu Global Publishers kupitia simu yako ya mkononi, iwe ni Android au iOS, na hapo utaenjoy vipindi vingi zaidi. Lakini nini comment yako kuhusiana na issue hii hapa ya BASATA kuamua kuwafungulia au kupunguza adhabu za wasanii hawa Roma pamoja na Pretty Kind, kwa kusema kwamba ni wasanii ambao wameonyesha nidhamu kwa kutuma barua na kusumbua mara kwa mara katika uongozi wa BASATA kuweza kufunguliwa kufanya kazi zao. Wamefunguliwa, lakini issue iko pale pale, nyimbo zao zimefungiwa bado, hawataruhusiwa kufanya issue yoyote kuhusiana na zile nyimbo zao, yani zimekanseliwa. Kama unaweza kumsikia Roma alivyoongea kuhusiana na wimbo wake kusema hahitaji wimbo wake upigwe sehemu yoyote. Sina la ziada and bye bye.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.
Mimi ni Abdi Banda, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania na klabu ya Baroka FC ya South Africa. Naangalia Global TV Online.